Assalamu alaikum, amani na watakia katika kheri hii nyote mlahudhuria. Tumejumuika sehemu hii na mioyo yetu imetulia. Al Hikmah Foundation imetuleta kwa furaha na wala si kwa karaha, bali ni kwa ajili ya ndoa mia. Hakika siku hii ni adhimu, haijawahi kutokea. Siku tuliisubiri kwa hamu hatimaye imetimia. Tuseme alhamdulillahi, kumshukuru Jalia kwa zake kubwa neema wallahi katupatia. Nami nimesimama mbele yenu nasaha kuwapatia kwa maneno ya mashairi ya shiraha leo nawaletea. Hivyo naombeni kunisikiliza pia kwa kutulia, kwa taufiki ya Allah na imani mtafurahia. Tanzania ni kati ya nchi zilizobarikiwa furaha, ukarimu, upendo na amani visivyokuwa na kifani. Sifa hizi haziishi tu kwa wenye kuwa pekee na majeraha, bali ni kwa ajili ya kila aliye duniani mwenye upendo na ihsani. Upendo na ukarimu wao vimezidi na vikapitiliza mizani hadi kwa watu wa Burundi, nchi jirani. Kupitia Al Hikmah Foundation na rais wao Sheikh Sharif Abdul Qadir Al-Ahdali na dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki, ni vingi tumejipatia, kinyume na kukomaza ujirani, imani, hasa kisichosemwa ni hiyo elimu ya dini. Sheikh Sharif kiongozi mwadilifu, dhana njema kajinyakulia kwa watu wa Burundi, nchi ya maziwa na asali, na huku Tanzania pia kabutua kwenu wenye upendo na amani. Haboi wala hapoi kwake tunasema mitano tena. Haboi wala hapoi kwake tunasema mitano tena, kama Mama Samia Suluhu Hassan, rais mwanamke pekee maarufu duniani. Sheikh Sharif hapendi kujiweka hadharani kama Bakhresa, huwezi mpata mitandaoni. Na huku nduguye kipenzi cha Warundi, dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki akiwa ni wake amini, humpa fikra zenye kuifaa jamii. Mashindano makubwa ya Qur'ani ya mabara yote duniani yakipigwa Benjamin Mkapa, kitu ambacho hakijawahi kutokea hata Marekani. Watoto zaidi ya 1000 kufanyiwa tahara bure na Al Hikmah Foundation. Ni wapi pengine mliwahi kuyasikia haya ndugu zanguni? Mabachela na mabachelati 200 wakifungishwa ndoa kwa pamoja. Tusipowaombea dua na maneno mazuri kuambia, basi tutakuwa na mioyo mibaya michafu ya kinafiki. Ndio nimeshasema Musa kitabu mshairi wenu jamani. Kiwi na shauku vya watu wa Tanzania ni kuona tena siku hii yenye baraka tele na amani, huku mahari za ndoa 100 zikiwa mezani. Hivyo naombeni nikisema hongereni, hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhira. Kwa pamoja, kwa sauti moja, sauti ya juu, tuseme amin. Hongereni, hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhira. Hongereni, hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhira. Hongereni, hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhira. Katika ishara zake Mola wetu Subhana katuumbia wanawake litaskunu ilaiha, ili tupate sakina. Akayaumba mapenzi kati yetu na huruma, akahalalisha ndoa katika wetu uzima. Moyoni nina furaha wallahi msoiona, ila nawakumbusha ndoa ni kuvumiliana. Mmekabidhiwa wake, hamjakabidhiwa ngoma. Habari za kuwapiga watoto koma, habari za kuwapiga watoto wa watu ebu koma. Yatatueni kwa busara, kugombana haina maana. Huenda mafanikio ya kheri akawabariki Rabbana, mkaishi kwa usalama. Hongereni, hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni, hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni, hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Ishini na wake zenu kwa nyingi ihsani, wapeni furaha wala si karaha jamani.
Ndoa ni ibada na ni vazi bora, tayari mmelivaa tena lenye thamani. Kwa umakini liboresheni, lipendezesheni kwa ajili yake Manani. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Sisikii sauti jamani, tikeni amini. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Mlishe chakula kitamu na kizuri ulichokitafuta katika njia ya halali. Weekend mtoe out huko Aslay Mihogo na huko Coco Beach, mpake manukato ya karafuu, udi na uturi, anukie uzuri. Pia uhifadhi wake uzuri zidi ya wahuni mabarazuri. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Utani mtanio, siruhusu vilio vimvunje moyo. Linda ndoa yako kwa mapenzi na wala sio mizozo. Mkeo siku zote awe lako tulizo, mpe mahaba mpaka kupe tunzo. Ukipata pambo la sifa mjaze kama pulizo. Ukipata pambo la sifa mjaze kama pulizo. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Mkeo ni shamba lako, vizuri lihudumie na ulilime, lipalilie mbolea, lipatie maji, limwagilie, litakupa watoto wa kike na wa kiume. Pia mfunze kushika dini ya haki na mafunzo ya Mtume. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Wewe ni mfalme na yeye ndio wako malikia. Kwenye himaya yako atakuwa na hekima na heshima. Mkeo ni pambo la moyo wako na nyumba yako pia. Umempenda na kuwa naye umeridhia. Uisikiapo sauti yake nyororo, hoi utasinzia. Anapokukosea haina haja kumfokea wala kumkemea, haina haja kumtupa peke yake wala kumkimbia. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Wewe ni nyumba, ila yeye kwako ni sawa na bati. Atakufunika wakati wa mvua na jua kali halikupati. Wewe kwake ni wa bahati, hawezi kukufananisha na nyasi au makuti. Kuwa naye hakika hujuti, janna yake iko kwako lazima kutii. Kwake najua umekufa, ila cha ajabu sio maiti. Ukiwa kazini faraja hupati, utatamani kurejea kabla ya wakati. Mpende na zidi kumpa mahaba ili kwako asifurukuti. Kwa uwezo wake Allah hakuna kitakachowatenganisha zaidi ya umauti. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Baba harusi, usiwachekei magosti wala kuwapa nafasi, watakuletea maradhi mikosi, ndoa wakaitia mauzi. Mwambie mkeo, wewe ndio umeiteka yangu nafsi, umeumbwa ukaumbika, uzuri wako si wa mkakasi, na duniani umekuja slow wala si kwa mwendo kasi. Nakupenda, nakupenda zaidi ya ninavyopenda kimiminika cha juisi ya nanasi. Yako mahaba kwangu ni tiba, tulizo la mwili, roho na nafsi. Nikikupoteza wewe duniani kuishi, sintokuwa tena na hiyo nafasi. Nitapatwa na maradhi, nitajiua kwa sumu, kisu au risasi. Yako mahaba ni zaidi ya utamu usiokuwa na ukakasi. Yako mahaba ni zaidi ya utamu kwangu usiokuwa na ukakasi. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. La shaka wa ana uhibbuka, tena kiuhakika, kama nyani ndizi anavyoipenda.
Kwa urembo na uzuri wako nipo tayari kula kwenye chako kiganja. Kabla hujaniita marahaba naitika, kwako nimekufa nikaoza ukazika. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. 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 Nikuite jina gani? Nikuite Ruhi, Hani, Sithati, Habibi, Zaujati au Zaituni? Wallahi billahi karim, raha nahisi moyoni, ukinishika mkononi na kunichumu shavuni, utosini na mdomoni, nahisi umeondoa chozi langu machoni na moyoni. Sasa nimesahau huzuni, macho yangu sitamani kwa wengine sioni, macho yangu sitamani kwa wengine sioni. Nikilala kwenye kitanda ulichokitandika nahisi nipo peponi, na hapa duniani namiliki kampuni. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Kumpenda huna budi, kumwoa yeye umefanya kusudi. Amekuwa mkeo wa halali na umetimiza yako ahadi. Maisha mema na bora tawaruzuku samadi. Ametufunza hekima na heshima na jinsi ya kuishi Ahmadi. Salam na amani zimwendee mtume wetu Muhammadi. Kutuletea dini njema ni mafunzo bora kutoka kwa wadudi. Mkono kwa mkono wewe na yeye mpaka kesho Jannatul Firdausi. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Hongereni hongera, ndoa hizi zidumu mpaka akhera. Jazakumullahu khairan jazaa, jazakumullahu khairan jazaa. Wajawazakum arba'atu nisa, wajawazakum arba'atu nisa, watawafkum alayhinna ba'da al-isha wa fi an-nahari wama tasha. Ni Musa Kitabu mshairi kutoka Bujumbura, Burundi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.